Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.
Somo fupi lina kichwa kinachosema adui wabadili hatima za watu.
Amina.
Ongeza amina tena na ubarikiwe zaidi. Adui wabadili hatima za watu. Adui hawa ni adui 11.
Amina.
Sema adui 11
Adui 11
wabadili hatima za watu.
wabadili hatima za watu.
Hatima yako ni nini? Mwisho wako, matokeo yanayoambatana na mwisho wako.
Amina. Wako.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Matukio yanayoendana na mwisho wako, utakuwa nani baadaye?
Wako.
Hiyo ndio hatima yako.
Ndiyo. Yako.
Utakuwaje baadaye?
Ndiyo.
Utaishia wapi baadaye?
Utaishia wapi?
Kila mtu ana baadaye yake.
Amina.
Wengine wana baadaye mbaya, wengine wana baadaye nzuri.
Ndiyo. Amina.
Hauikosi, aidha uwe nayo mbaya au uwe nayo nzuri.
Amina. Ehe. Nzuri.
Wangapi wanatamani wawe na baadaye nzuri? Mwenyezi Mungu aubariki wakati wako unaokuja.
Amina.
Wakati wako unaokuja ni nyakati au majira yaliyoamriwa na Mungu kimamlaka, yanakuja na matukio maalum.
Ndiyo. Amina. Kabisa. Ndiyo.
Ulikuwa tasa, lakini Yesu anasema mwakani, mwezi kama huu, majira kama haya, utakuwa na mtoto.
Amina. Ehe. Huu. Haya. Kabisa kabisa.
Ulikuwa maskini, anakuambia mwezi fulani wa 12, mwezi tarehe fulani nitakujilia, utakuwa na hali fulani.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Sasa mzunguko huu wa kutembelea watu kwenda kutimiza hatima zao, Mungu anao na shetani nao anao.
Ndiyo. Amina. Amina.
Maandiko yanasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao Mungu, na shetani kama simba angurumaye anazunguka zunguka akinguruma, anatafuta mtu amumeze.
Ndiyo. Amina. Amina. Ehe. Kabisa. Ndiyo.
Mfano mzuri ni kwa Ayubu.
Amina.
Hatima yake haikuwa nzuri sana, sema amen.
Amina. Amen.
Lakini Mungu aliibadilisha kwa sababu shetani alikuwa amesha take over.
Ndiyo. Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Akatengeneza hatima mbaya sana kwa Ayubu, lakini Mungu akamrudishia mara mbili.
Amina. Tena.
Ule mwisho wake ukawa ni mara mbili kuliko ule mwanzo wake aliyokuwa nao.
Amina.
Ninaamuru Mungu akupe dabodabo mwishoni.
Napokea, napokea.
Sasa bado tunashughulikia tatizo la watu kuanza.
Ndiyo.
Kuna watu ni waoga kuanza, wana vipaji vya biashara, wana misukumo ya biashara, wanajisikia kufanya vitu vya kimaendeleo, lakini ni waoga kuanza na kuvalisha upako wa kwenda kuanza katika jina.
Amina. Ni kweli. Kabisa. Waoga. Leo.
Usitishike na hatima mbaya ya kila jaribu unalolifanya la kuinua maisha yako.
Kabisa. Amina.
Hakuna aliyefanikiwa kwa kuanza tu na kutoboa.
Hayupo.
Kila mtu alijaribu na kujaribu na kujaribu tena.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Baada ya Mungu kuona mtu huyu amedhamiria na hili ndilo kusudi, akaliwekea mkono, akalipuka.
Ndiyo. Hey. Pale.
Leo ni watu wakubwa duniani.
Amina.
Shetani, Mungu akamuuliza umetoka wapi?
Wapi?
Asema nimetoka kuzunguka zunguka huku na huko duniani.
Ndiyo.
Nasema amen.
Amina.
Akamuuliza umemwona mtumishi wangu Ayubu?
Umemwona?
Kumbe shetani naye anazunguka, Mungu naye anafanya nini?
Kabisa.
Anazunguka.
Ndiyo.
Kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza unaona Roho wa Mungu alikuwa akizunguka zunguka juu ya maji, juu ya uso wa maji.
Amina. Kabisa. Maji.
Sema amina.
Amina.
Na maandiko anasema Saa inakuja na saa ipo ambao wanaomwabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli, kwa kuwa yeye anawatafuta watu kama hao, anazunguka zunguka akiwatafuta.
Ehe. Ndiyo. Ipo. Kabisa. Hao. Amina. Amina.
Okay, inawezekana Yesu ana tabia ya kuzunguka kwenye ibada wanapokusanyika wawili au watatu kwa mapatano, na Yesu anakuwepo.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Hapo hapo.
Sema amen.
Amina sana.
Yesu anafanya nini?
Anakuwepo.
Anakuwepo. Sema amina. Kwa hiyo kila ibada Yesu yupo, kila ibada na shetani yupo.
Amina. Yupo. Yupo.
Ikawa wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Mungu, na shetani naye alikuwa katikati yao.
Katikati yao.
Mungu anazungukia, anatafuta, na shetani naye anatafuta. Nani atakupata leo?
Yesu.
Tunadili na adui wabadili hatima za watu.
Ya.
Adui 11 sawasawa na nambari 11. Kitabu cha Mwanzo ile sura 37 na mstari wa 9. Soma pale.
Mwanzo sura ya 37 na mstari wa 9, ninasoma kwa jina la Yesu. Akaota tena ndoto nyingine, akamwambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine,
Ehe. Nimeota ndoto nyingine,
na tazama jua na mwezi na nyota 11
jua na mwezi. Sema nyota 11.
Nyota 11.
Ehe.
zikaniinamia.
Zikaniinamia. Ehe.
Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota?
Ehe.
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamuhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hilo.
Ehe. Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Ongeza amen na ubarikiwe zaidi.
Amina sana.
Mwezi wa 11,
Mwezi.
nambari 11 ikiwa ni namba ya adui wabadili hatima za watu,
Amina. Ndiyo. Amina.
wale wasiopenda maendeleo, wasiopenda hatima nzuri, wasiopenda mabadiliko mazuri.
Wote. Ndiyo. Kabisa.
Hii ndio namba yao ya kazi.
11.
Huu ndio msimu wao wa vikao vya kubadili hizo hatima za watu.
Amina. Amina.
Ndio mwezi wanaopewa nguvu, ndio mwezi wa maagano yao, wanarenew mikataba yao kuhakikisha wale wanaotakiwa kwenda mbele wanawarudisha nyuma,
Ndiyo. Amina. Hey. Ndiyo. Kabisa.
wale wanaotakiwa kuinuka kusimama wanawaketisha chini.
Ndiyo. Hey.
Hii ni namba hatari kuliko namba zote ulizowahi kuzifikiri ulimwenguni.
Amina.
Bendera ya Marekani ina nyota 50.
Ndiyo. Amina.
Nyota 50 zimezunguka kwenye ile bendera ya Marekani.
Amen. Amina.
Bendera ya Israeli ina nyota moja yenye matao 6.
Amina. Amina.
Chunguza vizuri, angalia nyota. Huu ni mwezi wa nyota.
Kabisa.
Bendera ya kanisa la mitume ina nyota 12.
Ndiyo.
Bendera ya kanisa ina nyota 12, sawa sawa na kabila 12 za Israeli.
Amen. Amina. Ndiyo. Amina.
Yusufu mtoto wa Yakobo anapata njozi.
Amina. Ndiyo.
Njozi hii anaota mwezi na jua,
Amina.
mwezi na jua ikiwakilisha baba na mama, na nyota 11 anaziona zikimuinamia mpaka nchi.
Amina. Amina. Ehe. Kabisa. Amina.
Anaeleza Mungu.
alichokusudia kukifanya katika familia na ukoo wake.
Amen.
Kwamba ameamua kuwabadili Israeli wafanane na nyota, wawe mastaa, lakini katikati yao kuna nyota itakuwa kubwa kuliko zote, na zile zote zitainamia.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Kabisa. Zote.
Siku zote watu wenye maono makubwa ndio wanaoshambuliwa.
Amina.
Siku zote watu wenye ndoto kubwa, waliobebeshwa ndoto kubwa za kiukoo, za kikabila, ndio ambao wana mashambulizi makubwa sana.
Ndiyo. Amina. Amina. Amina.
Bendera ya kanisa la mitume la Agano Jipya linaonekana kwenye Ufunuo sura ya 12 na mstari wa kwanza.
Ndiyo. Amina.
Yohana anapewa picha ya bendera ya kanisa la Agano Jipya ikiwa na nyota 12.
Amen. Amina.
Na bendera hii alikuwa akiipeperusha mwanamke akiwakilisha kanisa la Agano Jipya.
Ndiyo.
Soma.
Ufunuo sura ya 12 na mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Ehe. Juu ya nini?
Ya kichwa chake.
Yohana anasema ishara kuu ilionekana, manake bendera ilionekana yenye nyota 12 juu ya kichwa, akiipeperusha mwanamke,
Hizi Amen. Amina.
ambayo iliwakilisha kanisa lililopewa ushindi.
Amina. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kanisa lililopewa ukombozi.
Kabisa.
Ndoto ile ile aliyoiota Yusufu kwamba mwezi na nyota, mwezi na jua na nyota 11 zikimuinamia.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Amina. Eh.
Nyota 11 manake aliwakilisha ndugu zake 11, yeye akiwa wa 12,
Amina. Amen.
kwa sababu nyota yake ndiyo ilikuwa kubwa.
Ndiyo.
Ukisoma kwenye kile kitabu cha Hesabu sura ya 24 na mstari wa 17 unaweza kuona pale. Hebu soma pale.
Hesabu sura ya 24 na mstari wa 17, ninasoma kwa jina la Yesu. Namuona lakini si sasa,
Ninamuona lakini sio sasa hivi,
namtazama lakini si karibu.
namtazama lakini sio karibu.
Nyota itatokea katika Yakobo.
Nyota itatokea wapi?
Katika
Katika Yakobo.
Katika Yakobo. Yeye anaona nyota 11, kumbe nyota moja ni yeye mwenyewe, ili ziwe 12.
Amina. Kabisa kabisa. Mbili.
Anaona nyota za wenzake, ila ya kwake bado hajaiona.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ya kwake aliyeiona ni mchawi, tena mganga wa kienyeji.
Kabisa. Eh.
Hawanielewi kitu nasema.
Tunakuelewa Baba.
Hebu soma Hesabu hiyo 22 na mstari wa 7 pale.
Hesabu sura 22 na mstari wa 7, ninasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Wazee wa Moabu na wazee wa Midian wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao.
Wazee wa Moabi walichukua ujira wa nini?
Uganga.
Uganga wa kienyeji. Endelea.
Wakamfikilia Balaamu,
Wakamfikiria Balaamu,
wakamwambia maneno ya Balaki.
wakamweleza maneno waliotumwa na Balaki.
Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniwaambia.
Ehe.
Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu akamjia Balaamu akasema,
Mungu akamjia Balaamu akasema,
ni watu gani hawa ulionao pamoja nawe? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori, mfalme wa Moabu,
Ni mfalme Balaki, mfalme wa Moabu,
amewatuma kwangu akisema,
ametuma wazee hawa waganga akisema,
tazama kuna watu waliotoka Misri
kuna watu wametoka Misri na sio wengine ni Waisraeli.
wanaufunika
Asubutu kuwataja. Sema amen.
Ndio maana wachawi wanakupangia vikao Kuna wakati wakilitaja jina lako wanapata shida.
kabisa. Ndio.
Wanasema tu kuna watu wametoka Misri.
Hey.
Kuna watu wametoka ngome ya Yesu.
Hey.
Kuna watu wanasali ngome ya Yesu.
Oh.
Wanapiga mafumbo mafumbo, kumbe wakilitaja jina lako kuna matukio yanatokea.
Hey. Kabisa.
Ninaamuru upako wa ngome ya Yesu kufuatilie popote unapokwenda, ili kila atakaye kujadili kwenye kikao chake, kikao kimgeukie katika jina la Yesu Kristo.
Hey. Yes.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa